Structured. Mungu ni wa miundo, ana miundo, ana mifumo inayorahisisha na inayowezesha na inayoongeza ufanisi katika kufanya mambo yake. Na sasa ana enzi ya neema. Baada ya enzi ya maamuzi kuna enzi ya nini? Ya neema. Hii enzi ya neema ni nini? Hapa ni anasema ni mahali pa kiroho, it's a spiritual place. Ni mahali pa kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho ni mahali. Neno enzi is a place, ni mahali. Amen. Ambapo waamini, wewe na mimi, watoto wa Mungu, anasema the believers access God's unmerited favor. Ni mahali ambapo watoto wa Mungu au waamini wanakutana na upendeleo au uwezesho wa kimungu. Ndani ya neema, mle ile neno neema, kuna favor, kuna kibali au upendeleo au uwezesho wa kimungu. Sasa hili neno neema ndani yake kuna unmerited favor, upendeleo, kibali. Sema kibali kiko kwenye nini? Ndani ya neema. Kingine kilichopo humo kuna mercy. Sasa nakumbuka tuliangalia enzi ya rehema. Bwana asifiwe sana, the throne of mercy. Lakini kwenye enzi ya neema pia, kwenye neno neema pia kuna elements au kuna viashiria vya mercy. Iko tena mercy ndani, iko rehema tena, sio kama enzi lakini kama supportive, inapatikana pia ndani ya neema. Ina maana neema ndani yake pia kuna rehema. Kwa unapoenda kwenye enzi ya neema unakutana pia na rehema ziko mle. Ngoja nikwambie, mambo ya Mungu yanafanya kazi pamoja. Unaona, ndio maana Mungu ni mmoja lakini anafanya kazi, anadhihirika katika nafsi tatu. Amen. Na anadhihirika kwa namna tofauti, ila anatenda kazi as three in one. Bwana asifiwe sana. Ndani ya neema kuna elements za rehema pia ipo, mercy unaikuta. Kingine unakikuta ndani ya neema kuna supernatural help, msaada wa kiungu, supernatural help, msaada usio wa kibinadamu uko ndani ya nini? Neema. Supernatural. Sema wote supernatural, wote pamoja. Supernatural iko ndani ya nini? Ndani ya neema. Nataka unisikilize vizuri, kwa sababu hivi vitu watu wanaviongea, lakini wanavyoviongeaga huwa hawaelewi, na ndio maana unakuta tunakosa kanisa au watu wa Mungu wanakosa, wana maneno ya Kikristo, wana maneno, Biblia inasema wana maneno ya utaua. Iko andiko inasema wana maneno ya utaua, lakini huku wakizikana nguvu zake. Wana maneno ya utaua ambayo lakini hawana matokeo yanayoendana na yale maneno ya utaua walioyabeba. Neema ni kwa neema. Mwingine mpaka akatunga wimbo, ni kwa neema tu, ni kwa neema. Sasa sikiliza, ndani ya neema, within the grace there is supernatural help. Huko niangalie mimi, wewe huku niangalie mimi. Huyu mnamfahamu, ni Mama Tony, wala hajabadilika. Haleluya. Niangalie mimi, acha kuyumbishwa. Amen. Na yule ni Mama Brian, tunamfahamu wote. Amen. Supernatural help. Daudi akasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Supernatural help iko ndani ya neema. Asubuhi ya leo kama unahitaji supernatural help, hallelujah, may the grace of God, neema ya Mungu, nitakueleza how to connect, ililizi supernatural help kwenye maisha yako. Nasema neema ya Mungu kutoka kwenye enzi ya neema, may the supernatural help, msaada wa kiungu ukuijie wewe kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Katika Agano la Kale kwenye Wafalme, enzi ya neema, kwenye neema ni mahali ambapo watu waaminifu kihistoria, watu waaminifu walikuwa wanamwendea Mungu kwa ujasiri wakati wa majaribu. Yaani wakati watu wamepata changamoto, trials, challenges, wana changamoto, wana majaribu, wana mahitaji. Mahali pa neema, kulikuwa na mahali panaitwa mahali pa neema, wanaenda nyakati hizo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata msaada. Na ndio maana liko andiko linasema, na tukiendee kiti cha nini? Cha neema na rehema, ili tupate msaada wakati wa mahitaji. Pokea neema katika jina la Yesu. A place of help, iko supernatural help. Nisikilize. Amen. Component nyingine ya neema, unakuta kuna kitu kinaitwa loving kindness. Kwenye neema, enzi ya neema iko upendo, haleluya, na wema, kindness. Kindness ni huruma na upendo viko ndani kwenye enzi ya neema. Huruma na upendo, sema huruma na upendo. Loving kindness, hiyo ndio Kiingereza, loving kindness. Unajua kuna huruma ambayo haina upendo. Amen. Loving kindness au huruma isiyotokana na upendo. Ipo au haipo? Halo? Huruma ambayo unajua na mtu anamhurumia, anafanya matendo ya huruma, lakini upande mwingine pia anamnyonya mtu. Yaani huku upande huu ameonyesha anahurumia, lakini kuna upande mwingine usiojulikana anamuumiza yule mtu. Halo? Sasa kwenye enzi ya neema there is loving kindness. Upendo, huruma inayosukuma na upendo wa Mungu ije kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema usihurumiwe huku unaumizwa katika jina la Yesu. Loving kindness, God is full of loving kindness. Pendo la Mungu au huruma za Mungu zinasukumwa na nini? Na pendo lake. Na hivi viko kwenye nini? Kwenye neema, enzi ya neema. Sema enzi ya neema. Siku ukianza kutaja neema, Baba, si neema, uwe unaelewa unachokitamka. Hallelujah. So there is loving kindness, mercy, favor. Ndio nimeshasema extended by God to humanity. Kwa kwenye neema ndipo kuna hiyo huruma zinazosukumwa na pendo la Mungu, kuna kibali, kuna supernatural help, msaada wa kiungu ambao Mungu anauachilia kwa wanadamu kutokea hapo. Hallelujah. Supernatural help, kibali, loving kindness inatokea kwenye neema. Kwa Mungu anapotaka kuachilia neema zake, huruma zake, kibali kwa wanadamu, idara inayohusika, the source, the place ambapo ipo ni kwenye enzi ya nini? Ya neema. Bwana, neema za Bwana zifunike maisha yako asubuhi ya leo. Neema. Hallelujah. Loving kindness, mercy and favor extended by God to humanity. Sasa hii neema, nisikilize, hii neema haifanyiwi kazi. It is not end. Sio ujira. Amen. It is not end. Haifanyiwi kazi, ila inapewa. Mungu anaiachilia kwa watoto wake. Amen. Mungu huiachilia kwa watoto wake, au huiruhusu itende kazi kwa watoto wake bure. Ninairuhusu, ninakuamuru neema ya Mungu ianze kutenda kazi kwa maisha yako kwa upya unapoondoka kwenye ibada hii asubuhi ya leo. Supernatural help ije kwako. Loving kindness, huruma inayosukumwa na pendo, amen, ije kwako.
It is free. Bwana asifiwe sana. Hii inaachiliwa. Neema inakuja kukamilisha kitu gani kwenye maisha yako? Neema inakuja kuempower. Sema empower. Kuempower ni nini? Kuempower ni kumwezesha mtu, kumtia nguvu mtu, kumuempower mtu kwa ajili ya jambo fulani. Neema ya Mungu huwa ni specific. Amen. Huu uwezesho huwa ni maalumu. Amen. Ni maalumu kwa ajili ya mambo maalumu. Ina maana kila jambo huwa linahitaji uwezesho wa aina yake wa kiungu. Amen. So hii neema au hii enzi ya neema ndiko uwezesho unatokea pale. Ndipo all empowerment is channeled from. Unatokea hapo. Ninatamka uwe empowered. Ninatamka empowerment kwenye maisha yako kutokea kwenye enzi ya neema. May you be empowered in the, mtu mmoja mpe Yesu makofi. Be empowered in the name of Jesus. It is released to empower. Na inawezekana umekuja umechoka. Hallelujah. By the grace of God, natamka kwa neema ya Bwana. Be empowered in the name of Jesus. Supernatural empowerment. Uwezeshwe kiungu. Mtu mmoja akasema ninayaweza mambo yote. Alikuwa ni nani? Ni Daudi. Ni nani? Ni Paulo. Katika yeye anitiae nguvu. Hiyo neno katika yeye anitiae nguvu maana yake anaongelea empowerment. Na hii empowerment inafanyika ndani ya neema ya nani? Ya Mungu. Kwa ndani ya neema, ndani ya enzi ya neema iko empowerment. Hallelujah. Neema ije kukuwezesha kwa jina la Yesu. Ndio maana unasikia mwingine anasema ni kwa neema tu. Hallelujah. Ushasikia mtu anasema ni kwa neema tu. Lakini sasa sijui kama anakuwa na ufunuo. Ndio maana nikasema haya maneno yanatumika, lakini ndani ya neema there is Mungu huwa anatumia neema kutuempower, kutuwezesha. Cha pili, Mungu anatumia neema kutuprotect. Hallelujah. Ndani ya neema iko protection pia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hata sio usmart. Kuna mambo mengine tunalindwa. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Wakati mwingine tunapokuwa tuna imani kwa Mungu, tuna provoke neema pia, ambayo wakati mwingine pia ndani yake ina ulinzi kwetu. We are protected. Amen. Pokea, naanza kutembea katika ulinzi ulio ndani ya neema. Pokea kutembea katika imani, na ndani ya imani ita provoke neema. Ndani ya neema kuna protection. Utakutana na ulinzi wa kimungu. Iwe fungu lako katika jina la Yesu. It comes to protect. Grace of God. There is protection. Uko ulinzi wa kimungu ndani ya neema ya nani? Ya Mungu. Sijui kama nazungumza na watu. Hello. Given to protect and to elevate the believer. Na ndani ya neema inakuja ithimi yetu pia. Kuko kuinuliwa. Elevation. Hallelujah. Elevation. Sema elevation. Ni ndani ya neema ya Mungu. Kwenye enzi ya neema there is elevation. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Neema zake, neema zake. Biblia inasema hatuangamii kwa sababu rehema zake na neema zake ni mpya kila inapoitwa leo. Ngoja nikwambie, Mungu ni mfumo. It's a person, lakini ana mifumo tayari iko. Ndio maana hakuna kitu kipya tunakuja kugundua. Ana mifumo inayoinua na opposite yake inafanyaje? Inashusha. Yaani anafanya moja alafu linakuwa na opposite side. Inakuwa na pande mbili. Bwana asifiwe sana. There is elevation. Asubuhi ya leo uinuliwe kwa neema zake. Nasema neema za Bwana zituinue. Ulindwe, protection. Ukingwe, protection ni kukingwa. Hallelujah. Pokea kinga, ndani ya neema iko kinga. Ukingwe, maana hapa nilikuwa natamka ulinzi, lakini ni kukingwa. Tunakingwa, sema ninakingwa ndani ya neema za Mungu. Katika neema yake ninakingwa, ninalindwa. Mpe Yesu makofi. Katika neema yake sema ninainuliwa. Iwe Hivyo kwako, mpe Yesu makofi. Haleluya. Katika neema ya Mungu kuna kitu inaitwa help. Sema help, msaada. Kama unaandika andika. Watu wengi hapa hamuandikagi, unasikiliza tu kama Chukua point. Shauri lako. Chukua point. Msaada, help. Nakuja kwa sababu kuna kitu nataka nije nikwambie ambacho kimeleta shida kwa watu wengi. Ndio maana nikasema watu wengi wa Kristo wana maneno ya utauwa, wana maneno ya Biblia, lakini hawana revelation, hawana ufunuo wa yale maneno yana maana gani. Na ndio maana hii kanisa tutakufundisha kuelewa, kwa sababu mtaifahamu na hiyo kweli. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufahamu, si ndio? Halo? Halo? Kwa sababu kwa uhuru wa mtu unauiana na nini? Na ufahamu au ukweli anaoujua juu ya jambo fulani. Halo? Ndio maana unaona sio kwamba sina spidi ya kukimbiza syllabus. No, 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 no. Kwa sababu spidi bila maarifa, Biblia inasema sio wote wenye mbio ufanyaje? Ushinde. Piga Yesu makofi. Sio swala la mbio, ila ni wale na hata kama wakishinda, wanaopewa taji ni wale walioshinda kwa nini? Kwa maarifa, si ndio? Uwe wewe kwa jina la Yesu. So maarifa ni kitu cha muhimu. Ndio maana unakuta kwenye makanisa ni kuchapia chapia tu, kuchapia chapia chapia chapia, watu tu wanasisimka, kwa sababu adui anajua wakiondoka ni wajinga, atawabomoa tu, hata kama walikuwa wamesisimka. Msisimko ni wa muda tu. Amen. Ndani ya neema there is help. Sema help. Kwenye mahali popote kwenye Biblia unaposikia neno help, unaposikia wewe ni msaada, yeye ni msaada upatikanao tele wakati wa mateso, elewa. Haleluya. Elewa. Huo msaada uko ndani ya nini? Ya neema. Bwana asifiwe sana. Amen. Nini maana ya msaada? Divine intervention. Sema divine intervention. Mwingilio wa msaada. Neno msaada maana yake ni mwingilio wa kimungu. Msaada ni nini? Yaani mtu alikuwa anaandika msaada, help ni divine mwingilio wa kimungu. Alafu baadaye ukiwa umepata muda ndio unaenda unatafakari. Usitafakari saa hizi, utachanganyikiwa. Utatafakari baadaye. Help, msaada ni mwingilio wa nini? Ni mwingilio wa kimungu kwenye hali fulani ambayo mtu anahitaji nini? Msaada. Iko ndani ya nani? Ndani ya neema. Kwa ndani ya neema iko divine intervention, uko msaada wa Mungu. Msaada wa Bwana ukutokee ndani ya neema yake. Ninatamka activation ya msaada wa Mungu ndani ya neema, kwa sababu neema iko. Na tukiendelea somo la neema kwa kina, utakuja kukuta neema ni Kristo kwenye Agano Jipya. Is a Christ. Amen. Msaada, divine intervention ambayo inafanyaje? Divine intervention ambayo inawezesha, inatia nguvu. Msaada ni mwingilio wa kiungu unaomtia nguvu. Strengthens. Ni msaada wa kiungu unaorejesha. Restores. Msaada wa kiungu unaomfungua mtu, unao deliver a person in times of weakness, wakati wa changamoto na udhaifu. Unakuta neema tunaihitaji kwa sababu ndani ya neema kuna nini? Kuna msaada, kuna uwezesho, kuna kufunguliwa, ambapo mtu anakuhitaji wakati wa udhaifu. Neema ya Bwana ikuletee msaada kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikishamaliza kusema haya, nikishamaliza kukuelezea neema, nitataka siku zozote utakaposikia neno neema, maana yake una pay nini? Attention. Kwa sababu unajua neema sio kitu cha kawaida. Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Kuna elevation ambayo tumesema ni spiritual promotion, si ndio? Kuinuliwa kiroho, kupandishwa viwango vya kiroho.
Iko ndani ya neema, spiritual promotion. Neema. Haleluya. Bila neema mtu hawezi hata kuhama viwango vya kiroho. Unaona mtu anakaa kiwango cha kiroho hicho hicho miaka nenda rudi. Nini kimepungua? Nini kinakuwa sio nini kimepungua. Yeye anakuwa kapungukia. Unajua neema, kuna neema, kuna mtu kuipungukia nini? Neema. Neema haipungui. Amen. Biblia inasema neema ya Bwana iokoayo wanadamu imefunuliwa kwa watu wote, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kwa neema iliyofunuliwa kwa wanadamu wote inatosha. Nasema neema yako yatosha, haipungui. Kwa ukiona mahali haipo ni kwamba mtu ameipungukia nini? Neema. Pokea neema ya kutoipungukia sasa nakwambia pokea neema ya kutoipungukia neema. Yesu makofi. Hallelujah. This is so powerful. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo spiritual promotion, kupanda viwango vya kiroho. Si mnaelewa Biblia inasema tunatoka nguvu, imani, utukufu. Kwa hivyo ni viwango tofauti. Sasa kinachoweza nguvu ya kumhamisha mtu kutoka utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu, ni neema. Iko ndani ya neema. Hiyo nguvu iko ndani ya enzi ya neema, iko ndani ya neema ya Mungu. Pokea neema hiyo ya kukuhamisha kiwango hata kiwango, nguvu hata nguvu, utukufu hata utukufu. Spiritual promotion. Kwenye kuinuliwa, mwaka wa kuinuliwa, Bwana akuhamishe kiwango. Kiwango chako cha kiroho kipande, kiwango chako cha imani kipande, utoke kwenye level ile ile ulioanza nayo Januari. Nasema uhamishwe kutoka kiwango kile. Kuna watu hata waelewi ninachosema. Uhamishwe. Uwezi. Kuinuliwa kunaendana na unavyohama, kiwango kinavyoongezeka. Shike bega jirani yako, mwambie pandisha kiwango, mwambie kiwango kipande, pandisha kiwango. Neema ya Bwana ikusaidie kupandisha kiwango chako cha kiroho. Haleluya. Haleluya. Lazima ukusudie kiwango kipande. Bwana asifiwe sana. Neema ya Bwana inatupa, kuna spiritual promotion. Amen. Advancement. Advancement ni kule kuwa bora kuliko mtu alivyokuwa. Ame advance. Ukisema mtu ka advance manake iko neema, neema inafanya inasaidisha mtu kwa advance. Iko neema inayofanya mtu advance, aame kwa advance ni kuwa na kiwango cha juu, kwa kwenda daraja la juu nafikiri. Kwa advance, si ndio? Advance. Bwana asifiwe sana. Halo. Sasa ukisoma Waebrania sura 4 mstari wa 16, ni ile andiko Waebrania sura 4 mstari wa 16, haraka haraka. Waebrania sura 4 mstari wa 16. Enzi ya neema ni nini? Enzi ya neema au kiti cha neema au mahali pa Mungu pa neema, kwa mujibu wa Waebrania sura 4 mstari wa 16. Yani some ile andiko. Fuatilia kwa makini, fuatilia kwa makini kwa jina la Yesu. Acha tu kusema naelewa, uelewi chochote, uelewi wala uelewi. Sikiliza, kuna ufunuo mwingi na insight nyingi nazitoa ambazo yamkini ulikuwa uzijui. Waebrania sura 4 mstari wa 16. The throne of grace, enzi ya neema, kiti cha neema. Waebrania 4. Nani amefika msomaji wangu? Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kinaitwa kiti au mahali. Amen. Kiti cha neema kwa ujasiri. Neema, nisikilize. Nisikilize. Neema ya Mungu inatenda kazi kupitia ujasiri. Kwa ujasiri. Neno la msingi kabisa pale. Nini? Ujasiri. Ninakuombea ujasiri wa kimungu kwenye maisha yako. Nasema nakuombea ujasiri wa kimungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakuna neema ya kuwa jasiri, nisikilize. Ila ujasiri Ndio unafanya unaruhusu neema kufanya nini? Kufanya kazi. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Ndio maana yes. Piga tu makofi vizuri. Roho ya hofu ipigwe nje kwako kwa jina la Yesu. Kwa maana nyingine, ukiogopa chochote unachokiogopa, hofu ya aina yoyote ina block neema ya Mungu kutenda kazi. Kutokuamini kwa aina yoyote kuna block neema ya Mungu kutenda kazi. Na combine haraka haraka kwa sababu hii somo la neema inapaswa kuwa semina kabisa hata ya wiki. Amen. Na tukiendee kiti cha nini? Cha neema. Kwa nini? Kwa ujasiri. Kwa hiyo ujasiri ndio lugha ambayo neema inafanyaje? Inatambua. Ina maana ukienda kwenye kiti cha neema bila nini kitatokea? Hutapata msaada, hutapata huo ulinzi, hutapata huko kuinuliwa, hutapata hiyo protection, hutapata hiyo supernatural help, hutapata hizo. Ujasiri, sema ujasiri. Sema kwa jina la Yesu, wote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafukuza roho ya hofu. Ninavaa vazi la ujasiri. Kuanzia sasa ninayakabili mambo kwa ujasiri katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Biblia inasema yes, piga Yesu makofi. Ujasiri. Kuna andiko linasema tujifunge mkogo kama mkogo wa nini? Wa ujasiri. Mtandio, mtandio. Confidence. Amina. Ujasiri ni sifa ya muhimu, ni sifa, is a key character ya kuactivate, ya kuruhusu. Amina. Neema ya Mungu kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Na tukiendee kiti na tena nasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Amen. Ili tupewe rehema. Ili tupewe nini? Haleluya. Na nini? Na kupata neema. Umeona sasa rehema na neema hapo zinaenda pamoja, lakini kigezo hapo ni nini? Ujasiri. Watu waoga, wangapi waoga hapa? Waoga, waoga. Waoga, waoga. Wote nyinyi majasiri. Usichanganye unyenyekevu na uoga. Usichanganye upole na uoga. Baba Beje nako mpendwa, mshike bega mwambie mpendwa, upole sio uoga. Na unyenyekevu sio uoga. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Hapa ninavyoongea hapa kuna roho ya hofu naiona kwenye watu hapa, ni kama kabarafu fulani kana yeyuka yeyuka. Hako kaoga ndiko kamezuia wewe mpaka saizi. Unakiri neema, unaomba neema, unaomba msaada wa Mungu na huuoni. Ninakutoa hapo kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Pokea ujasiri. Ndio maana hata unapoomba, omba kwa nini? Kwa ujasiri. Mungu anafanya kazi na watu majasiri. Unaweza usiwe na maarifa mengi, lakini ukiwa na ujasiri, neema ikishuka, haleluya. Oh, hivi vinaendaga pamoja. Neema ikishuka, roho wa Mungu atakuwepo, msaada wa Mungu unakuwepo, akili ya Mungu inakuwepo, kila kitu kinakuwepo. Ujasiri kwanza. Watu wengi mnakwamishwa na kukosa ujasiri, sio elimu. Piga makofi. Mwambie bega, mpige bega, mpendwa, ujasiri ndio unaokuangusha wewe. Wewe sio jasiri, wewe mwoga. Umeokoka ni kweli, utendi dhambi ni kweli kabisa mtakatifu, lakini mambo haya move kwani kwa sababu wewe ni mwoga. Mshike bega tena, mwambie wewe ni mwoga. Unachanganya uoga na unyenyekevu, unachanganya uoga na upole, unachanganya uoga na upendo. Wewe Bwana akutoe kwenye kundi hilo, vaa ujasiri. Nafikiri Daudi alimpigaje Goliati? Kwanza alienda na ujasiri. Haleluya. Wewe unafikiri bila ujasiri hata yale mafunuo yangefanya kazi? Ni ujasiri kwanza ndio ulitengeneza njia, mafunuo ya juu ya Mungu yakaanza kufanyaje? Na maandiko yakaanza kutoka kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwanza jasiri, kaka zake walikuwa wanakula mitaa, wanakula mbio.
Bwana akupe ujasiri wa kukabili kila kinachokutisha. Uwe na ujasiri wa kumkabili huyo mtu ambaye ukimwaza tu nywele zinasisimka hivi. Bwana akupe ujasiri. Huwezi kuona msaada wa Bwana kama ujasiri hauna. Kwanza ni nini? Kwanza ni nini? Ujasiri. Alafu ndipo Mungu anafanyaje? Anaingilia kati kwa neema zake. Pokea neema kwa you have to be bold. Sijui kama naongea kitu cha maana hapa. Mimi sifundishagi notes, na kufundisha kitu cha kwenda ku apply. Haleluya. Jasiri. Eh? Unaweza kufanya hivyo, ambie naweza. Haleluya, naweza. Ujasiri na ndio maana huwezi ukaishi ukawa na imani. Haleluya. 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 Huwezi ukawa na imani kama bila kuwa na nini? Na ujasiri. Ndani ya, kwa sababu imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Haleluya. Wa mambo yatarajiwayo. Utayari wa kuchukua hatua ya kufanya na kudhihirisha kile ambacho unakiona kwenye ulimwengu usioonekana, ukaanza kukifanyia kazi katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Ndio ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Inahitaji nini? Ujasiri. Huwezi kuwa na imani if you are not jasiri. Mpe Yesu makofi. Na kwenye ujasiri ndiko neema unaanza kuiona, na rehema zinaambatana. Sasa kwa nini anaambatanisha neema na rehema? Ndio maana swala la neema kufanya kazi kwa mtu halitegemei ukamilifu wa mtu au udhaifu wa mtu. Kwa sababu ujasiri ukitangulia, amen, amen, neema inafanyaje? Nakumbuka nikisema neno neema nimeanzia mbali. Sinaomba mwambie bwana yako, mwambie usipotee. Maana wakolokole na wajua kupotea dakika mbili tu kaanzia tulipo hapa. Usipotelee tulipo hapa. Ni kuna mahali nimeanzia kuelezea neema. Anasema tukiaje kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate kupewa nini? Neema na nini? Na rehema. Kazi ya rehema ni nini? Haleluya. Ina maana kama mtu jasiri, hata kama kuna vitu anakuwa hajafanya kwa usahihi, haleluya, amepungukiwa kwa usahihi, rehema inakuja kufanyaje? Haleluya, haleluya. Ndiyo maana nisikilize, ndiyo maana wengi wanaofanikiwa huwa ni kana kwamba hawafanani na mafanikio yao. Nakupa sekunde mbili tafakari. Haleluya. Unajua kuna watu wakija hapo waweza kuuliza, namuuliza mkurugenzi au askofu hapo. Wakafikia atatokea mtu kama mzee Masafu, natokea mimi hapa. Na siku katikati ya wiki nimevaa shati sijachomekea. Nimepiga na tuviatu twangu twa kawaida tu. Haleluya. Sasa kwambia, samahani nilikuwa namhitaji askofu, ambia ndo wewe. Kwa nini? Kwa sababu kwa macho ya kawaida, amen, zinagoma. Amina. Sio mimi tu. Mimi mara ya kwanza namuona Bakhresa sikuamini. Hata kesho naambia huyu ndo Bakhresa. Ndo huyu. Iko hivi. Hata wewe ukianza kuapply kanuni za Mungu sasa ya ujasiri, amen, rehema za Mungu na neema ya kukuwezesha na neema zitafanyaje? Zitakuja. Kwa hiyo hautakuwa utaonekana una mapungufu, utaonekana kama hustahili, ni kama kuna maeneo hufai, ni kama hujatoshelezea, lakini wanashindwa kuelewa wewe umeengage kanuni ya Mungu ya nini? Ya imani au na ujasiri. Amen. Na kwa hiyo Mungu kuna namna pia ameachilia neema na nini? Na rehema ambayo mbele za Mungu wewe unastahili kuwa na hicho ulicho na hapo ulipo, ila mbele ya macho ya wanadamu ni kwamba ufanyeje?